Mwenyekiti wetu bado yuko ndani zaidi ya mwaka, na niliwaambia na nawaambia tena, Lissu, mnafikiri sisi hatujamshauri? Lissu sio mnavyofikiria, yuko tayari kufia jela. Alipokamatwa tu mimi nilikwenda magereza, nikamwambia unafikiri kuna haja ya kuongea? Akaniambia ndio, wacha tuongee mahakamani. Tukiruhusu mtu yoyote anayewapinga hao watu, yoyote yule, akishawapinga huyo mtu anachukuliwa, anapewa kesi ya uongo. Kuna siku atachukuliwa mtu ambaye hana jina, atapotea. Wacheni nikae jela, sijavunja hata rekodi ya Mandela. Hata nikifia jela, nyie msiache kupigania hiki tunachokiamini. Lissu ni mgonjwa, mgonjwa anatumia dawa nyingi. Ukimwona Lissu anameza dawa utaogopa kopo zima, kwa sababu mwili wake umejaa chuma. Yuko magereza, vyoo vya magereza mnavijua, mguu wa Lissu mmoja hujikunji. Yuko magereza. Amesema hapa Boni, si kwa sababu yake mwenyewe, watoto wake wako Marekani. Lissu ni mwanasheria nguli. Leo akiamua kuacha siasa akasema nafanya kazi ya sheria, Lissu atakwenda mbali sana. Lakini amepigwa risasi za kutosha nyingi nyingi, ameumwa miaka 4, amekaa ICU zaidi ya miezi 6, ametoka anakuja, ametembea akiwa kilema, anaendelea kusema kwa ajili yenu. Nyie mama tusikiliza leo, msivunjike moyo. Na hii kazi mkiifanya kwa ajili yenu mtavunjika moyo. Hii kazi mnaifanya kwa ajili ya watoto na watoto na watoto ambao wengine watazaliwa hata sisi bila kuwaona. Hii sio kazi yenu. Hii kazi ya mashaka. Msivunjike moyo, tianeni moyo. Na uzuri wa msingi ni kwamba hakuna atakayeishi milele. Ni bora kila mtu akachukua hatua za makusudi. Mashehe nawaona hapa sababu nawajua. Acheni kufanya mnavyofanya, acheni. Mkataa Magufuli alikuwa ni Mkristo, Mkapa alipingwa alikuwa ni Mkristo, Nyerere anakosolewa alikuwa ni Mkristo. Huyu Samia hatumkatai kwa sababu ya dini yake. Msikutane kila siku mnatoa matamko ya kumtetea, mnasema hawa Wakristo, Wakristo. Mimi ni Mkristo. Hakuna mbunge ametetea mashehe bungeni nchi hii kama mimi. Hayupo, hayupo. Na ndio maana ni kiongozi pekee wa upinzani ambaye nikiwa jela, kiongozi wa kwanza wa dini kuja kunisalimia jela, hata Mkristo mmoja hakuja, alikuwa ni Sheikh Ponda, kwa sababu alijua kazi yangu bungeni. Tunaposimama hapa hatuwatetee Waislamu, hatuwatetee Wakristo, tunawatetea Watanzania. Hichi mnachokifanya sasa mashehe, rais hatakuwa Muislamu siku zote. Mnawafundisha Wakristo kuona vibaya, mtaligawa hili taifa. Dhambi itakemewa, huwe ni Muislamu, huwe ni Mkristo, huwe ni jaa. Na haya maneno wengine wanaogopa kuongea, mimi nitaongea, na nikija hapo kachukia, usinipe kula. Sijazaliwa kuomba kula, nimezaliwa kusema ukweli. Mnarudisha nchi nyuma. Nchi hii imeisha, inapigwa usiku na mchana. Mmesikia ripoti ya CAG, matrilioni ya fedha yameibiwa. Nani ameondolewa kazini? Utekaji kila siku mnasikia. Juzi ni jana, kuna mama amezika mtoto wake bila kichwa. Tumenormalize. Kunormalize maana yake nini? Tumekubali kutekwa, kuuawa, yamekuwa ni mambo ya kawaida. Yaani unapokea taarifa mtoto wa fulani ametekwa, unasikia chini walokole mnaandika, lakini Mungu yupo.
Mungu anatuona sisi mafara. Mtoto fulani kapotea, kila siku ni taarifa za watu kupotea, za watu kupotea.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.